Hapa hali iliyokuwa hapa nadhani kama unavyoiona ndugu mwandishi wa habari, hali hapa inakuwaga ni mbaya sana ikifikia msimu kama huu wa mwezi hii hapa hii ya mvua ambazo za mjini hizi zinakuwa hali mbaya kwenye hii maeneo yetu. Na hii hali sio kama ni ngeni kwa upande wa serikali au upande wa raia, ni hali ishakuwa ni wenyeji, yani tuseme ni mama, yani utamaduni.
Nini kifanyike ili kunusuru hii hali?
Hapa ni nani la hapa kufanyika ni wenyewe wanasema hivi nyumba choo. Sasa kama nyumba choo ina maana barabara choo chake ni madaraja na chemba. Umeona? Sasa ni kwa ujumla hapa inatakiwa hii barabara ifanyiwe ufanisi tena upya. Kama kujengwa flyover ijengwe kama alivyosema mama, ujengwe ujenzi mkubwa wa flyover. Hata hii ya chini vile vile isivunjwe, ila lile daraja liongezeke ufanisi mkubwa ili kuchimbwa kina kirefu ili kupitisha maji kwa upeo, ili hiaza ya wananchi kupita hapa kwa mguu. Kwa ajili hii hiaza hii sio tunaipata sisi, hata wananchi wengi wengi wao wanafanya kazi Kariakoo, umeona? Saizi wanaenda wanatoka makazini wanakuta hali kama hii. Ina maana ndio maana unakuta vijana wako hapa kwa ajili ya kuwabeba kuwapeleka kule shilingi 1000. Sasa hii inakuwa sio nzuri, ni too much sana. Kwa hiyo ni serikali wao inatakiwa wafanye juhudi wanapofanya miundombinu ya barabara aina yoyote, isiwe hii aina yoyote, yaani wazingatie sana, hususan upande wa mitaro na madaraja huwa ijengwe kwa umakini mkubwa, kwa ajili kuna madaraja unaposema ujenge daraja kwa kina, kwa kiwango kibovu, afu barabara unajengwa kwa kiwango kikubwa, bado utakuwa hujafanya kitu.
Safi kabisa. Majina yako?
Umeona? Majina yangu yule yule naitwa Saidi Saidi, mpenda Simba Sports Club kama wewe.